Ya serikali za kaunti katika ukusanyaji wa mapato, kwa sababu hiyo ni mojawapo ya loophole ambayo inatumika sana katika kuendeleza ufisadi. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na hilo swala na kuendeleza maendeleo katika serikali za kaunti?
I think ile changamoto ambayo tuko nayo kama Kenya, ukiangalia the last 10 years, imekuwa ni tumekuwa tukichukua deni zaidi. Na ile serikali ambayo ilipita ya Uhuru ilichukua deni zaidi. Na unapata kuwa saa hii kwa national government, kwa kila 100 ambayo wanachukua kama revenue, zaidi ya asilimia 60 inaenda kulipa madeni. Inamaanisha uko na chini ya 40% kulipa mishahara na kufanya maendeleo na kugawia pia kaunti. Na ukiangalia hiyo situation ucombine na ufisadi, inamaanisha kuwa there is next to no service ambayo either wanabiashara ama wananchi watapata. Na I think hapo ndio hiyo ndio swali ambayo lazima tuulizane, ni vipi ambavyo tutaweza kwanza kudeal na corruption, na namba 2 ni kuhakikisha kuwa tuko na structure ambayo iko na accountability. Unapata kuwa wanasiasa wengi wakipata kiti, unapata kwa sababu ya ile economics ya siasa, either atalipa party ndio apate tikiti. Akienda akipata opportunity, kitu ya kwanza ni kufanya nini? Kurudisha pesa ambayo alitumia katika siasa. So ile kudisincentivize siasa, kuhakikisha kuwa by the time unapata kiti, kama venye mwenzangu ako hapa ako na party, ni hakuna ile cost mingi umetumia ili kufanya campaign. So tukiingia pale ni kufanya kazi. But mimi nilikuwa nafikiria kwa umbali pia tunafaa kujiuliza kama Wakenya ni matokeo gani tumeona kutoka hii mambo ya ugatuzi. Ukiangalia Kenya mzima for the last 10 years, ile kukua kwa uchumi ama GDP growth imekuwa on average 5%, na ukiangalia hiyo GDP growth imekuwa imesukumwa na public sector investment. Hii ni kutengeneza kwa barabara, kutengeneza kwa reli. Changamoto na hiyo type of growth ni wananchi ama wanabiashara hawakui. So nchi inaonekana ni kama inakuwa, lakini pesa haionekani mfukoni. Ukiangalia ile ease of doing business, ukiangalia since ugatuzi uanze, unapata kuwa ile gharama ya kufanya biashara Kenya inazidi ikienda juu. So hata tukisema ile swali ambayo tunafaa kujiuliza ni hii devolution imetusaidia kufanya biashara vizuri ama haijatusaidia. Ukiangalia bei ya stima iko juu, ukiangalia bei ya mafuta, 50% ya bei ya mafuta ni taxes. Ukiangalia zile leseni ambayo unafaa kupata within county, utapata ni kama ni 5 ama 6. Bado hujaongeza leseni za national government. Kuna leseni kama za CES ambayo ni changamoto kwa wanabiashara, kwa sababu inamaanisha ukitaka kuchukua viazi utoe Nyandarua upeleke Eldoret, lazima utalipa cess kwa kila border. Inamaanisha hiyo ni a tax that haisaidii wananchi. Na vile mwenzangu amesema, ni ile coordination between serikali kuu na county imekuwa changamoto kwa sekta zote, whether ni sekta ya agriculture, sekta ya biashara ndogo ndogo. Unapata mwananchi apati ile one stop shop akiinteract na serikali, unapata kuwa serikali bado kuna changamoto. Na hizo ni zile changamoto ambazo sasa kama serikali na wakikaa chini as devolution conference, hizo ndo zile changamoto wanafaa kuwa wanajiuliza ni vipi tunaweza kusaidia wananchi wasaidike katika sekta hii na sekta ile.
Kuna swala ambalo Billy Mwangi alikuwa ametaja hapa kuhusiana na health services, kwamba kuna madawa ambayo hayapatikani na huduma zingine ambazo hazipatikani katika serikali za kaunti, na hili ni swala ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana hasa kuhusiana na kugatuliwa kwa health sector. Je, unahisi mkondo unafaa kuwa namna gani? Kwa sababu pia baadhi ya wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba ingekuwa bora iwapo sekta ya afya ama sekta ya afya ingerudishwa katika serikali ya kitaifa.
Ukiangalia ile Intergovernmental Relationship Act inagatuza different services kwa between national government na county government. Ukiangalia generally unapata kuwa national government inafaa kuwa inatengeneza policies na inapeana direction, alafu county inafanya implementation.
Implementation.
Changamoto imekuwa ni serikali kuu haitaki kupea county to implement because inamaanisha pia watadai pesa. Hauwezi fanya implementation kama huna budget allocation. But because ya ile ya mvutano ni serikali kuu haiachilii ile full function ifanyike na county, Na iwapei pesa ya kutosha kuhakikisha wanafanya delivery. So inamaanisha kuwa the ripple effect inakuwa ni county inaonekana ni kama ifanyi kazi, lakini ni ile hawajapewa ile resources ama rasilimali ambayo wanahitaji ili kuhakikisha kuwa wanaweza kutimiza ile mahadi yao ama kuhakikisha kila sekta ama services kwa wananchi inafanyika. Na hiyo ndio kitu ambayo the big elephant in the room yenye ukipata serikali na county hawataki kwa sababu iko na ile nini ya siasa. Ule mtu ambaye ako na pesa mingi na kupea ile siku nataka, inamaanisha kuwa nitakuwa na ile political power. Na hapo ndio I think changamoto tunazidi kuona na hii ugatuzi.
Lakini ilikuwa idea nzuri kugatua sekta ya afya.
Sekta mingi, mara mingi unapata counties ndio wana interact na wananchi. Whether ni kuenda kuregister biashara ama unataka kuenda kutibiwa, watu wengi wana interact na counties. Changamoto inakuwa ni kwa ile delineation ama ile kugawa kazi ni serikali kuu inaenda inafanya implementation mahali haifai kukua inafanywa. Unapata venye mwenzangu alikuwa anasema, serikali kuu inaenda inaweka ofisi pale, so kuna two offices, ofisi moja ya national government na ofisi ingine ya county government. Kama mwanabiashara for instance, unataka kwenda, kama unataka kufanya biashara, unafaa tu kwenda upate ofisi moja, ufanye registration zako, upate leseni moja, uanze biashara. But unapata kuwa lazima utaenda kwa ofisi kama 200 ili upate leseni ndio uanze kufanya biashara. Na hiyo ndio inamaanisha lazima serikali kuu ihakikishe kuwa imepea counties na imekuwa very clear na ile functions za implementation kwa counties na kuwapea the resources wanahitaji kuhakikisha kuwa wanaweza kufanya delivery. But pia hiyo lazima tuangalie pia ufisadi, kwa sababu pia changamoto inakuwa ni counties wanapewa pesa, lakini ukiangalia kwa miaka 10 ambayo imepita, ile kazi, ile implementation ya hiyo pesa haionekani na mwananchi.
Acha nisikie upande huu kaka, kwenye laini ya pili. Kuna maswala kadha wa kadha ambayo yametajwa hapa na